Ulikubalije kutengeneza brandi kubwa kiasi kile afu mwisho wa siku ikaja kuvunjika?
Mimi nilikuwa na Kotunako soldier. Najua mimi nilikuwa ni mwanajeshi, nilikuwa mpiga ngumi. Kwa hiyo watu walioanza kuimba ndio wanajua decision hizo. Nadhani hizo maswali ungewauliza wale ambao wako huko dawa walioenda kuivunja huko nako. Lakini mi inside me mpaka leo mimi na Bunako we still Nako to Vato. Kwa hiyo hiyo mambo ya kuvunjika sijui mimi yani. Mi bado napeleka moto tu Fido Vato. Unajua kama ilivunjika watu mnajua kabisa kwa nini ilivunjika. Kwa hiyo hizo maswali mnatakiwa muulize wale ambao muda ule walikuwa na rapu wana represent hiyo chama unayesema, kwa sababu kipindi hiyo mimi sijawahi kurapu. Mimi nadhani umenisikia kwenye Ulolondo nimetoka. Nadhani
Kuna ngoma moja inaitwa All I Say Is One, hata tukiangalia kwenye mtandao wa YouTube na kule ndani inaenda kwa jina la Nako Tunako.
sawa, zipo hizo
Sasa kwa nini unasema ukuwepo wakati ngoma zipo bro?
ngoma, zipo, hiyo ni past. Sasa hivi tuongee ma futures, unajua sasa hivi tuongee kwanza Fido, hivi inakuwaje mama anatakiwa atupe mkopo, tuingie pale serikalini atupe mkopo, kwa sababu wasanii tunahitaji kipato. Bila kipato ndio maana sisi town tunashindwa kufanya muziki. Tukiongelea kitu ambacho kimeshakufa hakiwezi fufuka. Sasa hivi tuongelee future ya kazi yangu vipi, albamu yangu nitaisukuma vipi, tuongelee future nzuri. Mambo ya Nako hiyo acha huko.
Okay, tukiwa tunaelekea huko ambako unataka twende, lakini kuna visoli kama viwili mashabiki zako hawajaridhika navyo kabisa. Ni pale pale kwenye Nako Tunako.
Wewe ndio hujaridhika.
Ni pale pale kwenye Nako Tunako.
Sio mashabiki.
We ni moja ya mwanachemba, mtu ambaye ulikuwa kule ndani na ile brand ilikuwa ni kubwa kuliko kipindi hicho.
Ndio.
Kwa kile kipindi ilifanya vizuri nje na ndani ya Arusha, lakini kitu ambacho kinaonyesha watu wa Arusha hawakuridhika nacho au mashabiki wa hip hop ni kuvunjika kwa Nako Tunako. Ili nyewe mmelichukuliaje?
Sisi tunalichukulia basi watarizika sasa hivi, sababu si unaona magangster wote hao. Unaona wote tupo Mavato sasa kuridhisha muziki. Kwa hiyo kila kitu kina past yake. Hauwezi ukalazimisha wapige Wu-Tang sasa hivi wakati kuna new generation. Hata state huwezi kuwapigia concert ya Wu-Tang usawa huu. Kuna Malil Baby, kuna manani. Kwa hiyo tunaenda na time. If it was gone, it was gone. Never come back. You know, it's like a Jesus. He lied to you. He's gonna come back.
Ni sawa, lakini kwa tumalizie na hili, kwa watu wa Arusha wamekuwa wanamisi sana sana zile flow na wanachemba wanakotunako, yani ampugo tayari kabisa kusema kitu ambacho kilipelekea brand kubwa kama ile kuvunjika au kuamua kuipotezea. Ampendagi kabisa kufunguka kwa sababu watu kama kina Bunako waongei, wewe nawe pia ni mwanachemba kule, wewe pia ni mnako. Na watu wa Arusha ili tukio alikuwafurahisha kabisa. Hebu waambie mashabiki zako neno moja ambalo mpaka leo wanajiuliza, Nako Tunako will be back, Nako Tunako itarudi au itakuwaje?
Mashabiki TV tuko hapa Mavato, yani hamna kitu, wote inarudi. Hakika kubwa tuko sisi hapa tunawakilisha, na kitu nawaambia wadau wa Arusha, toeni mashavu kwa wasanii wenu, tufanye mambo.